Baada ya ile posti aloposti Martha Mwaipaja kwenda viral na wengi kushtuka kwamba huenda aliyeposti so yeye ni Joan mwanae, kutokana na aina ya maneno yaliyotumika mule, basi unaambiwa Martha Mwaipaja alikuja tena na kuposti huku akiwa anaongea mwenyewe juu ya kile ambacho mwanzo kilikuwa kinasemekana kwamba yule aliyeposti hiyo posti sio Martha mwenyewe. So msikilize kwanza hapa Martha anachokizungumza.
Leo niko hapa kuambia kitu. Jamani, nawaomba sana, acheni kutukana mtoto wangu Joan. Acheni. Kila mtu ana maisha yake, ana watoto wake, ana familia yake. Dili na familia yako na maisha yako. Acheni hii tabia, mmejiseti, mmejipanga kutukana mwanangu Joan. Nawaomba sana, ni mtoto wangu mimi, na wewe dili na watoto wako wewe. Mbona mimi sijawahi kutukana mtoto wako yeyote? Sijawahi kuwaza nitukane mtu yeyote. Nawaomba sana, acheni kutukana mwanangu.
Sasa wengi bwana hapo mtakuwa mmeamini kile ambacho kinachosemwa kwa sababu mwanzo mlikuwa hamuamini na kuona huenda bwana aliyeposti hiyo video si yeye mwenyewe Martha Mwaipaja. Kwa hiyo bwana wengi wamejidhihirisha na wengi mtakuwa mnaamini kwamba kile kinachozungumzwa sasa hivi basi yuko serious. So matusi yamekuwa ni mengi, kejeli ni nyingi, yani unyanyasaji umekuwa ni mkubwa sana kwa Joan. Wengi wamekuwa wakimtupia lawama na kumsema, kumuona ni kama vile amekuja kuharibu undugu, lakini pia amekuja kuvunja undugu. Kwa hiyo maneno yanayosemwa kweli bwana kwa Joan ni kama vile mwiba, yani anakuwa yanamchoma sana mpaka tunaona kuna muda mwingine akiwa live kuna watu wanamuuliza maswali basi anajibu tu shortcut, ama anajibu jibu ambalo hakika ukimsikiliza huwezi kuamini kama limetoka kwake. Na hii ni kutokana na watu kuwa na maswali mengi sana ambayo majibu yake kuna muda mwingine ni magumu. Matusi ni mengi na anatukanwa sana Joan, huku kila anapoonekana wengi kumuona kama kituko kwa sababu ya kile ambacho kinachoendelea. So yanayosemwa ni mengi, lakini tunaamini kwamba si kila jambo linalokuja kwenye maisha basi litakuja na litadumu. Hapana, kama limekuja kwenye maisha basi amini ipo siku litatoka na litaondoka mbali. Kwa hiyo bwana Martha Mwaipaja ameamua kuja na kuweza kuwaomba watu waache, tena waache kabisa jamani. Tena amewasisitiza, anasema nyie mna familia zenu, je, mlishai kuona yeye akiwa anawatukana watoto wenu? Kwa hiyo anasema kila mtu aishi maisha ambavyo anaamini yeye anaishi. Na hata kwenye comment kuna watu wengi walizungumza hilo swala wakimuomba Martha Mwaipaja yeye asiwe mtu wa kujibu kwa sababu alivyokaa kimya mwanzo ilipendeza sana. Lakini kusema kweli kuna muda unakaa kimya mpaka unaona hapa tena ilipofikia jamani, hata ngoja niongee. Kwa hiyo ameongea na akiamini kwamba huenda watu watamuelewa na watu wakajua Martha anamaanisha nini. Kwa hiyo ile akili ya watu kusema kwamba ile posti aliyeposti ni Joan, natumai kwamba hicho kitu kitakuwa kimeshafutika kwa sababu hata maneno yalikuwa ni mengi sana baada ya hiyo posti. So bwana, drop comment tuambie hapo chini unaonaje issue, tukomentisha kinoma noma. So subscribe, like, comment na kushare. Bye bye.